Mheshimiwa Naibu Spika, katika uchumi wa kidigitali sisi kama Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari tumeweza kuhakikisha tunajenga miundombinu ya kutosha ili tunavyoingia sasa kwenye uchumi wa kidigitali tuweze kufanya kazi vizuri. Tuna mradi wa minara 758. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wote watakuwa mashahidi. Katika kila jimbo tumeweza kufikisha minara mitatu na zaidi kwa lengo la kuona kwamba tunaboresha usikivu maeneo yote na tunaendelea kuiboresha huduma hii ya minara kadiri ambavyo tunawezeshwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika minara hii iko idadi ya minara ambayo inajengwa kwa ajili ya kuboresha kutoka teknolojia ya 2G na inakwenda kwenye teknolojia ya 3G hadi 4G. Maana yake nini? 2G ni zile simu ndogo maarufu kama viswaswadu, zamani tumekuwa tukivitumia kwa ajili tu ya kuongea voice. Lakini tumeboresha minara mingi sasa iweze kutumia teknolojia ya 3G na 4G kwa maana ya kuruhusu data. Na hii ndiyo inayoendelea kutusogeza katika dunia ya ulimwengu wa kidigitali. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe taarifa katika hii miradi minara 758 tayari minara zaidi ya 302 imewashwa. Tuko zaidi ya asilimia 40 minara imewashwa na tumeweza kuongeza usikivu maeneo mbalimbali. Kwa maeneo yale ambayo bado hatujayafikia ni ile minara zaidi ya 400, waheshimiwa wabunge ni waombe tuendelee kuwasiliana, na ndio maana juzi tumeweza kugawa hicho kitabu ambacho kinatoa taarifa ya utekelezaji wa minara hii, na kila mbunge hapa inaonyesha jimboni kwake wapi mnara unajengwa. Kwa hiyo kama kuna makosa ya kibinadamu yaliyofanywa na wataalamu wetu, tunawakaribisha nyinyi, mko hapa kwa niaba ya mabilioni mamilioni ya Watanzania huko nje, basi tuweze kuwasiliana, tuweze kurekebisha na kuona tunaujenga mnara eneo halisi lenye changamoto kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tofauti nje ya hiyo minara 758 tuna minara mingine ambayo ipo kwenye mradi unajulikana kama Rural Connectivity. Hii kazi yake ni kusogeza huduma kule pembezoni mwa miji kabisa, nayo ni minara 636. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya minara hii minara 621 ni maalumu kwa ajili ya usikivu wa simu na minara 15 ni kwa ajili ya redio. Na haya yote tumeyafanya kwa kuzingatia jiografia ya Tanzania, maeneo ya mipakani tumeyazingatia. Kule mipakani, kwa mfano kwa mkoa wa Mbeya, ukifika Kyela ama ukifika Tunduma kwa mkoa wa Songwe, unaona kuna mwingiliano wa mawasiliano. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema huu ni wakati sasa wa Tanzania wanatakiwa kupata mawasiliano thabiti kutoka ndani ya nchi na sio mwingiliano wa mawasiliano kutoka nchi jirani kwa sababu ya minara iliyopo kwenye mipaka yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, haya yote tunayafanya, lengo ni kuhakikisha mpango huu wa taifa ambao waheshimiwa wabunge wameujadili hapa na kutoa maoni yao ya kina na kuona serikali tunaweza kuwajibika vizuri kuleta maendeleo kwa wananchi. Mawasiliano haya ndiyo yatakayowezesha haya yote tunayoyafanya, kwa sababu pia katika maagizo ya Mheshimiwa Rais tunakumbuka ametusisitiza sisi wasaidizi wake wakati ananiapisha mimi, wakati anamwapisha Mheshimiwa Jerry Silaa, lakini katika mikutano mbalimbali tuhakikishe mifumo inasomana. Na sisi tumeshafanya kazi sasa ni zaidi ya asilimia 99, na kufika Disemba tutazindua rasmi kuonyesha kwamba mifumo ya makampuni mengi sasa yanaweza kusomana na kila kitu kinakwenda kidigitali. Lakini vile vile kuhakikisha tunaimarisha namba jamii, kwa maana ya kila Mtanzania sasa badala ya kumiliki ile namba ya NIDA ambayo inamfeva mtu kuanzia miaka 18 na kuendelea, sasa namba ya kijamii ni namba hiyo hiyo ya NIDA, lakini sasa inaboreshwa kwa kuongezewa taarifa, itaanzia mtoto anayezaliwa leo. Kwa hiyo wananchi wote wa Tanzania wataweza kutambulika kuanzia yule mwenye siku moja mpaka yule ambaye atakwenda siku yake ya kufariki.